Ndugu yangu Muislamu, popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, kwa jina naitwa ni Sheikh Saidi Mwaipopo au Mhubiri Mwaipopo, Mhadhiri Mwaipopo wa dini ya Kiislamu, napatikana Dar es Salaam, Tanzania. Kubwa zaidi, tuna jambo kubwa ambalo tumeliandaa kwa ajili ya Mungu. Siku ya tarehe 27 Jumapili saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kwa kweli tutakuwa na muhadhara mkubwa sana, muhadhara wa dini ya Kiislamu ambao hujawahi kufanyika wa kihistoria. Utabeba wahubiri wa kila aina, mashekhe wa kila aina, na mada nzito zitapelekwa. Mada ya kwanza itazungumziwa ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada ya pili itazungumzia utukufu wa kitabu cha Qur'an, na tutatoa nafasi za kuulizwa maswali, yani freedom tutaitoa kwa Waislamu, na kama kutakuwepo na wasiokuwa Waislamu watapewa ruksa ya kuuliza maswali. Itabaki kwa mtu yeye binafsi au silimu au asisilimu, lakini haki itafikishwa kwa maneno mazuri yenye busara, yenye bashashi. Kwa popote ulipo, na kuomba utege sikio siku hiyo ya Jumapili tarehe 27. Utatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza ukitaka kupata mengi zaidi, unaweza ukaenda kwenye simu yako ya mkononi ukaandika Sheikh Mwaipopo TV. Ukiandika tu Sheikh Mwaipopo TV utalipata. Nenda tu hivyo uandike Masjid Mtoro Online TV, utatupata vizuri kabisa na tutakuwa live, utaona kazi ya Mungu inavyofanywa. Lakini kwa kumalizia ni kwamba tutakuwa na mambo mengi, watu watakuwa ni wengi sana. Tunachohitaji Muislamu, kila aliyekuwa nacho kidogo kikubwa atuchangie. Dini itakwenda kwa sadaka. Serikali zote duniani zinaendeshwa kwa kodi. Uislamu hauna kodi, Uislamu una sadaka. Tunaiomba sadaka yako, Mungu ndiye atakaye kulipa. Nambari yetu ya simu iko chini hapo, ukitaka kutuma ni 0756 36 19 06. Hiyo namba ya chini ni namba ya kutoa mchango, na unaweza ukanipigia kwa namba hiyo hiyo ili kujua zaidi na mengi, na unaweza ukanitumia kwa WhatsApp, ukapiga kwa kutumia WhatsApp yako ya mkononi 24 hours. Watu wa Ulaya, watu wa Arabuni tunatofautiana masaa, lakini mimi niko hewani masaa 48, wala usiwe na wasiwasi. Nafikiri umenielewa, niseme machache yenye kueleweka. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu popote mlipo, utakaiona dokumentari hii, changia sadaka kwa chochote ulichonacho. Utakachokitoa ni kikubwa. Kuna mtu anakuambia shehe, mimi ninacho kidogo. Ah, wewe toa, kingekuwa kidogo mimi ningekuwa nacho. Kuna watu wana matrilioni ya shilingi, lakini Mungu hakuwapa imani na yakini na utulivu wa kutoa. Wewe ambao umeona umeguswa, basi jua kwamba Mungu amekuchagua ufanye hili ili iwe sababu ya kwenda peponi. Ni kongamano kubwa sana. Sasa ukatoa, Mungu akajalia watu wakasilimu.